Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big5. Karibu kwenye The Big5.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper 50 Cent ameweka wazi kuwa hana mpango wowote wa kuirudisha tena G-Unit kwenye mainstream. 50 alisema hayo kwenye interview na DJ Woo Kid kupitia Power Book 2 Show. G-Unit was the super mega combo ya artists kama Tony Yayo, Lloyd Banks, Young Buck, The Game na 50 mwenyewe kama founder na CEO. Tony Yayo alifungwa na The Game alifukuzwa mwaka 2005 na 50 Cent mwenyewe, then mwaka 2008 alimfukuza Young Buck kutokana na tabia zake mbovu. 50 kwa sasa hawiki tena kimuziki, lakini anawika upande wa movies na masuala mengine ya kibiashara. Rapper Kanye West amefunguka kiasi cha pesa ambacho ametumia kwenye huduma yake ya kikanisa Sunday Service kwa mwaka jana. Kanye amedai kuwa kwa mwaka 2019 aliweza kutumia dola za Kimarekani milioni 50 gharama zilizotokana na uendeshwaji wa huduma yake, huku akieleza kuwa vitu vilivyoweza kumgharimu zaidi ni wahudumu 120 ambao kila mmoja humgharamikia sare mpya kwenye kila show, ticket na pia mainstream service ambao huhusika kurusha matangazo ya show hiyo ya Sunday Service. Kanye alifunguka hayo kupitia Common Class Podcast na bwana Nick Cannon. Kwa mwaka 2019 baadhi ya maeneo ambayo Sunday Service ya bwana Kanye West iliweza kufanyika ni pamoja na Howard University, Womack, Joy Rockwood Church pamoja na Jamaica na maeneo mengine. Tukibaki huku pia, familia Kardashian kupitia kwa mke wa Kanye West, Kim Kardashian, amefunguka kuwa Keeping Up with Kardashian TV series itafikia ukomo na kuwa episode ya mwisho kupitia reality show ya familia hiyo itaruka mwanzoni mwa mwaka 2021. Kim aliwashukuru mashabiki waliokuwa wakifuatilia show yao na kuwa kwa sasa si Kylie Jenner, Kendall Jenner, Kourtney Jenner ama Kim mwenyewe watajihusisha tena na show hiyo. Sasa mashabiki wamekuja juu kwa kudai kuwa chanzo cha show hii kutoendelea kurushwa ni Kanye West mwenyewe, na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea katika kipindi cha hapa nyuma, wengi wakidai kabisa aliweza kuhusika kusimamishwa ama kusitishwa kuendelea kwa show hii ni Kanye West. Mashabiki na wapenzi wa show hii ya Keeping Up with Kardashian walikuwa wakilalamikia familia hii kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakichelewesha kuyarusha kupitia TV series hii na kuwa tayari yalikuwa yameshatokea kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya mwezi mmoja. Star wa muziki Ariana Grande ameweza kuweka historia kuwa mwimbaji wa kike wa kwanza duniani kuweza kufikisha followers milioni 200 on Instagram. Kwa sasa nafasi hiyo anaishikilia akifuatiliwa na Kylie Jenner mwenye followers milioni 194 na nafasi ya tatu ni Selena Gomez ambaye ana followers milioni 192 kupitia Instagram. Danny Gonzalez, mwanamasumbwi aliyekuwa mwanafunzi wa Floyd Mayweather chini ya Mayweather Promotion, ameuawa kwa kupigwa na risasi huko California nchini Marekani. Taarifa zinasema kuwa umauti ulimfika Danny huko Moreno Valley, California, ambako alikuwa yeye pamoja na wenzake wawili, ambapo kuna mtu aliwafuata na kuwarushia risasi zote watu watatu, ambapo Danny Gonzalez alifariki hapo hapo huku wenzake wawili wakiwaishwa hospitali kutokana na majeraha makubwa. Floyd Mayweather kupitia ukurasa wake wa Instagram alithibitisha kifo cha mwanafunzi wake kwa kuandika caption isemayo RIP Danny Gonzalez, RIP Champ, gone but never forgotten. Mpaka sasa taarifa za hali ya majeruhi hazijatolewa tena wanaendeleaje, wala taarifa za nani ambaye ameweza kuhusika kwenye tukio hili hazijafahamika. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big5 with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Hapa ni SNS.